الحمد لله الذي هدانا للإسلام والإيمان وفضلنا وخصنا بمزايا وعطايا على سائر الأديان. أشهد أنه هو الله وحده بإخلاص وحمد وشكر بالضمير وباللسان، وأشهد أن نبينا وعظيمنا وسندنا محمدا سيد ولد عدنان، وعلى آله وأصحابه وأتباعه وكل من اقتفاهم بإحسان. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo itakuwa inazungumzia umuhimu wa ihsan. Ihsan maana yake ni kufanya wema. Ihsan maana yake tahsinul a'mali al-mashru'ati, ndio maana ya ihsan, yale matendo ambayo kwamba ya kisheria aliyokutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uyatende, basi uyafanye na uyatende kwa wema, ndio maana ya ihsan. Katika nyanja zote na katika namna zote na sampuli yoyote, ihsani inatakiwa kufanya wema kwa yoyote na kumfanyia wema mtu yoyote na kukifanyia wema kitu chochote. Sawa sawa atakuwa kiumbe mwenzako binadamu, sawa sawa atakuwa Muislamu mwenzako, sawa sawa atakuwa sio Muislamu mwenzako, sawa sawa atakuwa ni mnyama wa hakadha na kuendelea. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwenye ulimi mtakatifu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametutaka tufanye ihsan katika kila jambo. Ihsan vile vile kwenye nafsi, nafsi yako kuifanyia ihsan. Nafsi unaifanyia ihsan maana yake hauipeleki na wala hauiendeshi kwenye mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hayapendi. Nafsi hauibebeshi mambo ambayo kwamba unamkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ihsan kwenye nafsi. Kuifanyia ihsani nafsi yako, kufanya ihsani kwenye nafsi zetu, maana yake kuivuta nafsi na kuipeleka nafsi kwenye yale mambo ya taa ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia, kwa sababu nafsi ikisafika, nafsi ikinawirika, moyo nao unatanawar, unasafika, na mtu wote anakuwa amenawirika kwenye viungo vyake na mwili wake. Kwa hiyo nafsi nayo inatakiwa kufanyiwa wema. Sio kila mtu au mtu sio anakuwa anaitwii nafsi, anaisikiliza nafsi vile inavyotaka, atakuwa hajaitendea wema kwenye yale mambo mabaya, yale mambo ambayo kwamba yanamkera Allah subhana. Ndo rahisi sana nafsi kwenda, na ndo nafsi imeumbwa hakadha, kupenda yale mambo ambayo yaliyokuwa machafu, mambo mabaya, mambo maovu. Kuifanyia wema maana yake kuitoa kule kuileta huku. Inna nafsa la ammaratun bisui illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurun rahim. Mama Zulaikha, mwisho wa maneno yote, tukio lote lililotokea yeye na Nabii Yusuf ala nabina wa alayhi afdalu salati wa tammu taslim, lakini akakiri na akakubali makosa yake. Inna nafsa la ammaratun bisu wama ubarri'u nafsi, siwezi mimi nikaisafisha nikaitakasa nafsi yangu, hapana. Kwa sababu gani? Nafsi jinsia yake ilivyo inaamrisha maovu. Inna nafsa, hakika ya nafsi, la ammaratun, wallahi mara kwa mara inaamrisha bisu, mabaya, illa ma rahima rabbi, isipokuwa wakati ambao ma rahima rabbi, au isipokuwa nafsi ambayo zote ni fasiri, wakati ambao Mungu atakao kuonea huruma, hapo kuna kuvua istithna. Kama Mungu akikuonea huruma, hiyo nafsi haiwezi ikaingia kwenye maovu. Mungu akuonee huruma. Nafsi za malaika hawawezi wakafanya maovu. Nafsi za waja wa Mungu, wacha Mungu, watu wa kheri hawafanyi maovu, na wakifanya maovu haraka haraka wanarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nafsi zao wamezifanyia ihsan.
Wa khalifi an-nafsa wash-shaytana wa asihima wa in huma mahadaka an-nusha fattahimi. Nenda tofauti na nafsi na shaitani, hata kama ile nafsi itakuwa inakuvutia. Wa in huma mahadaka, nafsi na shaitani na mchezo wa kuvuta mtu kumvuta. Jambo linawezekana likawa hata mfano la kheri, lakini pale pale ikatoka njia ya kheri ikaja njia ya shari. Amekusudia mtu vizuri, lakini nafsi ikamtoa kule ikampeleka katika njia ya mambo ambayo kwamba yasiyokuwa ya kheri. Kwa hiyo kuifanyia ihsani nafsi, kuipeleka katika mambo maovu, itakutaka, itakuendesha, itakupeleka uende kwenye uovu. Lakini kuifanyia na vile kuilazimisha, na hasa kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua makhraji ya kuitatua nafsi ili isimuendeshe mtu. Nafsi inatakiwa nayo ifanyiwe wema, ihsan katika matendo ambayo kwamba anayotakiwa kisheria. Ubaya haulipi na ubaya, lakini ubaya unalipwa na wema. Ihsan, unaifanyia nafsi yako ihsan hivi hivi tu, sio hivi hivi. Lakini isipokuwa ile nafsi ikishakuwa imezoea, na haiwezi ikazoea kama haijazoeshwa mema, kupenda mema, kufanya mema, unailazimisha nafsi yako katika mambo ya kheri. Nafsi haitaki kutoa, nafsi haitaki ukarimu, nafsi haitaki kujikunjua katika mambo yaliyokuwa ya kheri, lakini unailazimisha. Hivyo hivyo ndo nafsi inazoea. Ikizoea nafsi, maana yake ihsani imepatikana katika kiwiliwili na katika mwili wa binadamu. Kufanyia ihsani nafsi katika kila nyanja, binadamu inabidi awe mwema. Nyumbani kwake awe mwema, kwenye familia yake awe mwema, kwa mkewe awe mwema. Ihsan, hata kuna mambo yeye anakufanyia mkeo ya ihsan, sio ya lazima. Anakupikia mikate, anakupikia chakula, anakupikia ubwabwa, anakufulia, sio lazima kwake, wala sio jukumu lake. Ihsan, kwani lazima akae kwenye beseni ya kufulia? Ni ihsan, sio lazima. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ni kwamba ni ihsan na ishazoeleka, imekuwa kama vile jambo ambalo kwamba lazima mke alifanye. Sio kweli. Ni ihsan, na wewe unatakiwa ufanye ihsan zaidi ya vile unavyojiweza wewe, ujiongeze zaidi ya vile ihsan. Na ndio maana Hindu bintu Utba radhiyallahu ta'ala anha alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna Aba Sufyana rajulun shahihun la yu'tini min an-nafaqati ma yakfini wa yakfi baniya illa ma akhadhtu min malihi bighairi ilmihi fahal alayya fi dhalika min junahin. Hadithi ipo kwenye Bukhari na Muslim. Alikuja kwa Abu Sufyan, alikuja kwa Mtume, Hindu mkewe Abu Sufyan, akamwambia, ya Rasulullah, mimi mume wangu ni Abu Sufyan, ana uwezo bila shaka, tukimzungumza Abu Sufyan, lakini hanipi kile ambacho kwamba kinachonitosha mimi cha kutumia, kama mavazi, kama chakula, kama khidma za nyumbani, hanipi mimi mkewe. Amekuja kushtaki kwa sababu anajua mumewe anao uwezo, ndio maana akaenda kushtaki. Kama angekuwa anajua hana uwezo asingeenda. Anashindwa kumfanyia jambo lake la lazima, amevuka sasa. Kwa sababu ukishindwa kulifanya lile lililokuwa muhimu la ulazima, utavuka mpaka, utakuwa mchoyo na bakhili. Kavuka mpaka. Akaenda kumshtaki kwa Mtume, mpaka nichukue, niibe, nichukue kwenye mali yake. Ina maana bila yeye kumwambia, kumshirikisha, nichukue changu mimi na nichukue kile ambacho kwamba kitakachowatosha watoto wangu. Ihsan. Hafanyi ihsan kwa sababu haki yake haijampa. Mtume akamwambiaje? Khudhi min malihi bima'rufin, khudhi min malihi bima'ruf ma yakfiki wa yakfi baniki. Nenda kachukue. Hajamwambia usifanye hivyo. Kwa nini? Haki yake. Amevuka mpaka sasa, mpaka ihsani anashindwa kufanya. Nenda chukua kwenye mali yako, lakini chukua vile inavyokutosha wewe. Ukiona kinakutosha chako wewe na cha watoto wako, basi. Kwani kuna dhambi? Hakuna dhambi. Fala alayya fi dhalika min junah, hakuna dhambi, chukua, kwa sababu unashindwa kumfanyia ihsani mkeo. Uko nje kwa hawala au kwa kichenchede, utaenda kupeleka makuku, manyama, madudu gani? Wanafaidi wa nje. Lakini ukija nyumbani kwako, bamia, dagaa, hela unazo. Nje huko hodari huko, pengine dukani unasifiwa wewe. Ah, huyu bwana hodari bwana kukocha chenji 2000, 3000, 4000 anaacha tu, anakwambia bakisha. Ukija nyumbani kwako, sio watu wengine wanaingia sokoni kwa sababu sunna kuingia sokoni. Hata Mtume alikuwa akiingia sokoni na ni sunna, kana yadkhulu fi suqi wa yashtari hajatahu, kwenye shamailu rasul.
Mtume alikuwa akiingia sokoni na ananunua haja zake sallallahu alaihi wasallam, muamala na wake zake, ihsan na wake zake, kuwasaidia wema. Lakini mwingine sio anaingia sokoni kwa sababu ya kufuata sunna ya Mtume Muhammad, uchoyo na ubakhili, anaenda kuhesabu mpaka nyanya mpaka vitunguu, yani sio sunna, lengo uongo. Na kawaida madada zetu, mama zetu hawampendi mtu bakhili, wampendewa nini? Ihsani umeshindwa kuifanya, lakini yote sio umeanzia juu, umeshindwa kutekeleza wajibu wake, ukavuka ukawa mchoyo mpaka ihsani unashindwa kufanya. Ihsan wanatakiwa kufanyiwa ihsan. Kafa bil mar'i ithma an yudayya man ya'ulu. Kwenye Musnad wa Imam Ahmad hadithi imekuja, yatosha kwa mtu kuwa ni dhambi kuto kumjali mtu ambaye kwamba unajua anahitaji kwako, mkeo, mwanao, mpaka aje achukue aibe. Umeshindwa kufanya ihsan. Ihsan kwenye nafsi, ihsan kwenye familia yako, ili wasitapetape, wasipate vishawishi, hasa ukiwa na uwezo. Utafanya kwa nani ihsan kama hujaifanyia familia yako, mkeo? Aende wapi? Atoke nje ya ndoa. Ihsan. Ndio maana Mtume akasema kwenye hadithi, inna Allaha ta'ala kataba al-ihsana fi kulli shay'in. Mungu amelazimisha na ametaka wema ufanyike katika kila jambo, na sisi tunazungumzia ihsani katika kila kitu, kwa mkeo, kwenye nafsi yako. Sio hivyo tu, mpaka ihsani kwa wanyama. Inawezekana Mungu wala asiangalie matendo yako, inawezekana asiangalie matendo yako, ukaswali, ukafunga, ukatoa zaka, ukatoa sadaka, ukawa mkarimu. Kuna jambo tumeshindwa kulifanya la wema na la zuri kwa mnyama, basi Mungu hilo hilo akasema hili hili sikuachi, hayo mengine weka pembeni, mimi naliangalia hili hapa. Kwani si imetokea kwenye Bukhari na Muslim, Mtume amesimulia maneno yako wazi, annahu sallallahu raa fi nari imra'atan tu'adhabu bisababi hirratin, riwaya nyingine imra'atan tawilatan saudaa tu'adhabu bisababi hirratin. Riwaya imekuja hivyo, rabatataha falam tut'imha walam tusqiha walam tadaha ta'kulu min khashash al-ard wa anna tilka al-hirrata tanhashu fi qubliha wa duburiha idha aqbalat tanhashuha wa idha adbarat tanhashuha. Riwaya imekuja hivyo. Kwani alikuwa swali? Imamu Nawawi akasema huyo alikuwa Muislamu, huyo mwanamke alikuwa Muislamu anaswali, kwa kauli ya Imamu Nawawi. Angalia kwenye Subulu Salam kwamba alikuwa akiswali na mtu wa, yani ni mtu wa wema, lakini Mungu wala hajaangalia huko kuswali kwake kufanya nini, kaangalia huyu kamwadhibu kiumbe wangu, ameshindwa kumfanyia ihsan paka. Wema katika kila kitu. Huyu paka mwanamke anaadhibiwa, ndio maana ya hadithi Mtume anasema huyu mwanamke anaadhibiwa, mrefu mweusi, lakini anaadhibiwa na umbile lake kubwa, anaadhibiwa na kutisha kwake, anaadhibiwa na kipaka tu ndani ya moto. Mungu kampa adhabu hii, yale mengine yote akasimamisha. Kwa sababu gani? Kamchukua paka kamfungia ndani, hajampa chakula, vyakula vya Mungu, wadudu wa Mungu, majani ya Mungu, ardhi ya Mungu, kila kitu cha Mungu kamfungia ndani, hajampa chakula wala hajampa maji. Sasa yule paka, yule yule paka anamkwangua, anamng'ata kwenye sehemu yake ya siri ya mbele na sehemu yake ya siri ya nyuma. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, adhabu kwanza kwa yule yule paka kabla ya mengine, kwamba hajafanya ihsan. Lakini inawezekana ukafanya ihsan kwa kitu kidogo, Mungu akakunyanyua daraja. Haya uliyoyafanya Mwenyezi Mungu akayapeleka chini, akayafuta madhambi. Hili moja jema, hili moja dogo, akalikulisha, akalikulisha, likazidi, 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 likazidi mizani, likawa juu, haya mengine yakawa chini. Ihsan, kufanya wema kwa kila mtu, kufanya wema kwa kila kiumbe, kufanya wema kwa kila chochote ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekiumba. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fa yafuzul mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna nabiyyana wa habibana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam waliyus salihin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wema unatakiwa, Wema unatakiwa kwa kila mtu. Wema inatakiwa umfanyie, hasa yule unayemmiliki, mfanyie wema. Usione kwa sababu yupo chini ukashindwa kumfanyia wema kwa sababu wewe upo juu. Hapana. Mwenyezi Mungu amekujalia na amekupa hiyo ni tunu. Amekufanya wewe uwe juu, isiwe sababu ya wewe waliokuwa chini kwa dharau. Wafanyie wema. Huenda ikawa ni sababu na wewe Mungu kukufanyia wema. Unammiliki mtu, unamfanyia kazi wako wa ndani, kama unamfanyia kazi wako kwenye biashara yako, kwenye taasisi yako, mfanyie wema. Ihsan. Amekuomba likizo siku mbili, siku tatu, wewe mpe siku nne. Amekuomba siku tatu, siku nne, wewe mpe siku tano. Yaani jilazimishe nafsi yako kwenye wema, hata hilo. Ule wema unatakiwa mtu kujilazimisha. Umefika muda wake wa kumpa mshahara, mpe, usimcheleweshe. Sio mpaka akwambie. Tena muda mwingine kama unapata marupurupu yale, mpe, mrushie, fanya kama hujui hivi. Ndio hiyo ihsan. Kuna ihsan gani tena? Atul ajira ajrahu qabla an yajifa araquhu. Riwaya imekuja katika Baihaqi. Mpe mfanyakazi malipo yake kabla halijakauka jasho lake. Kabla ya muda haujafika uliomwajiri wewe, mpe malipo yake. Mfanyie ihsan. Ana shida mtatulie, anaomba ana tatizo, muwezeshe kama upo uwezekano. Ihsan kwenye kila nyanja, kwenye kila pembe, ili moyo ukomae na ihsan. Kwa sababu moyo ukishakomaa na ihsan, kama tulivyosema, na viungo navyo vinakuwa vya ihsan. Mtu anakufanyia ubaya, anakufanyia uadui, haitakiwi wewe kumwombea dua mbaya. Na wala sio lazima kama yeye anafanya uadui au anakufanyia uadui au anafanya maovu, sio lazima asikilize maneno yako wewe kama unatoa nasaha. Sio lazima, kwani dai wewe peke yako. Ihsan wapo wengine. Inawezekana kwenye dawa yako ndani yake kuna ikhlas fupi. Pengine kuna mwingine inawezekana yeye ikhlas yake kubwa akamsikiliza yeye. Ihsan. Lakini sio sababu ya wewe kumwombea vibaya. Tunamjua Maarufu al-Karkhi rahimahullah, katika wanawachuoni na katika mawali na katika wacha Mungu. Siku moja alikuwa amekaa pembezoni mwa bahari. Wakawa wametokea watu huko hapo katika kipando chao wanakuja. Lakini wale watu walevi, wanakunywa, wanalewa, wanatukana, wanafanya uchafu. Ihsan. Watu wakamwambia, ama tara ila haulai, ama tara jaraata haulai, ud'u Allah ta'ala an yukhallisa almuslimina min sharrihim. Maarufu al-Karkhi, wewe ni mcha Mungu, wewe ni mtu wa Mungu. Unaona wanafanya mambo gani? Waombee kwa Mungu awaangamize wote hao. Wanafanya mambo gani? Waombee Mungu wote waangamie, wateketee. Kwa sababu isije ikapelekea hili jambo Waislamu wengine nao wakawa kama hawa, wakawaiga hawa, wakaona jambo hili ndilo ungwana au jambo ambalo halina tatizo wala shida. Maarufu al-Karkhi akanyanyua mikono yake akasema, Allahumma kama farrahtahum fi dunya fafarrihhum fil akhirati. Akageuza dua. Mwenyezi Mungu, kama ulivyowafurahisha hivi, wanaona wanafurahi, wanakuasi, lakini wao wanaona wanafanya wema. Geuza. Kama ulivyowafurahisha kwa kufanya maovu, uchafu, zinaa, kunywa, wanafanya hivi, wao wenyewe wanaona raha. Mwenyezi Mungu, kama ulivyowafurahisha hivi, wajalie wawe watu wa peponi, wafurahi peponi. Wala hajawaambia dua mbaya. Ya Sheikh, sa'alnaka an tad'u alaihim la an tad'u lahum. Dua gani? Wanamwambia tumekuomba uwaombee dua ya kuangamia. Unaombea dua gani? Sema inma yufarrihuhum bidhalika fil akhirati bitaubatihi alaihim. Mimi nimeomba kwa sababu Mwenyezi Mungu awape ilham, fikra ya kutubia. Wakitubia na haya maovu, si watakuwa watu wema? Wakiwa watu wema watakuwa watu wa peponi. Kwa nini nimeomba waendelee vile vile? Kile kipando kikaja pembeni, watu muda ule ule wakashuka wanaume pembeni, wakajitenga na wanawake nao pembeni, muda ule ule wakatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena fakanu ubadan wa zuhada bidawati Ma'ruf al-Karkhi. Wakashuka pembeni muda ule ule wakarejea kwa Mungu. Tena Manaqibi anasema sira yake Maarufu al-Karkhi katika Jawahir kwamba walitoka katika wale wafanyaji ibada na wacha Mungu wa ukweli ukweli. Asingefanya ihsan ya kuombea wema, kugeuza dua kwamba wawe wabaya.
Na hasa mtu mwenyewe akiwa ni mtu wa kujibiwa dua haraka haraka, unamkosa na unawakosa wengi. Lakini ihsan, kufanya wema ndo kunatakiwa. Hajawaombea dua mbaya, akawaombea dua ya kheri na wakawa watu wa kheri, tena wakawa wacha Mungu na wao wakawaongoza watu. Ihsan, kufanya ihsan kunatakiwa ihsan kwa kila mtu. Ndio maana tukasema ihsan, hata mtu anayekukera jirani yako anakuudhi, fanya ihsan. Inawezekana ikawa sababu yeye kuongoka, kuvumilia kwako. Lakini ikiwa mtu akuamaki, ghadhab, basira, utamkosa na tutamkosa. Ihsan. Sayyidina Umar ibn al-Khattab tunamjua ni mtu wa hasira, mkali, shadid. Alipokuja Uyaina ibn Hisni radhiyallahu ta'ala anhu, akaja kwa mtoto ndugu yake Aqra ibn Habis, akamwambia ya ibn akhi, inna laka wajhun inda hadha al-amiri fasta'dhin li, mimi nataka niongee na Umar, naomba nipe ruhusa niingie, nataka niongee naye. Hajui anataka kaongee naye nini, kumbe anataka kwenda kumsema Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Akamwambia ruhusa, kwa sababu yeye Aqra alikuwa ni katika watu wa juu, wale washauri wa Sayyidina Umar, alikuwa akiwashauri tena katika wale maquraa wa Sayyidina Umar, wasomi wahifadhiji wa Qur'an. Alipoingia la kwanza akamwambia, hiya ibn al-Khattab, fa wallahi ma tu'tina al-jazala wala tahkumu fina bil adl. Wewe dhalim Umar, una lolote au tupi fidia, au tupi kodi zinazotoka kwa wasio kwa Waislamu, wala hauhukumu kwa uadilifu, wewe una lolote Umar? Sayyidina Umar akakasirika, hata hamma an yuqi'a bihi, akataka ampige. Aqra akamwambia, ya amira almu'minin, inna Allah ta'ala yaqulu khudh al'afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahilin wa inna hadha min al-jahilin. Fasakata Umar wa kana waqafan 'inda kitabillah, ndio sifa yake Sayyidina Umar. Akamwambia Umar, Mungu anasema potezea, achana nao watu wajinga. Huyu ndugu yangu mjinga huyu, achana naye. Sayyidina Umar pale pale akatulia, akajua ni muda wa kufanya ihsan. Ihsan kwa kila mtu, una nafasi yako, una cheo chako, ihsan inatakiwa. Tena ukiwa na nafasi ndo muhimu zaidi uoneshe ihsan kwa watu. Pale unapokuwa juu au pale unapokuwa kiongozi ndo ihsani inatakiwa. Kama kwenye familia, kama barabarani, kama mtaani kwako, wanaokuudhi wengi, watakusema wengi, watakutia do wengi katika cheo chako na nafasi yako. Ihsan inatakiwa uionyeshe hapo. Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mumsalie mtume wenu Mtume Muhammad. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma khulafat Rasulillah sayyidina Bakr as-Siddiq, sayyidina Umar ibn al-Khattab, sayyidina Uthman ibn Affan, sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma baqiyat al-ashrat al-kiram wa azwaj nabika al-Mustafa wa an ammi habibika wa sibtadi al-ikhlas wa safa an al-ansar al-muhajirin wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawm yub'athun. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat bi rahmatika ya man khalaqta jami'a al-ashya'i wa amruka baina al-kaf wan-nun. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil-'adli wal-ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar.